Mimi nashukuru Mungu kumekucha salama, sijui wewe bwana mtangazaji.
Alhamdulillah, kumekucha salama, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwako Eli kumekaa vipi?
Mimi nimeamka poa, ila bado kuna kitu hujaweka sawa.
Kipi?
Wakati unaanza unafungua kipindi ulianza kusema klabu au mimi nimenukuu vibaya? Mashindano ya klabu bingwa Yanga atacheza na nani?
Vital O.
Hapo ukasema uhamiaji, mbona inatakiwa unajua unavyo hapa mimi nimekaa, mimi Yanga au Simba. Inatakiwa kuonekane kuwa kuna utofauti. Hatuchezi yote mashindano moja, tunacheza mashindano tofauti. She. Kwa hiyo watu wajue kama ulivyosema, mimi sijasema.
Kwa Simba niweke
Rudia, fungua kipindi, inatakiwa useme klabu bingwa, unataja klabu bingwa, huyu unataja mashindano yanayoshiriki. Unajua ni mashindano ya CAF, lakini ni tofauti. Mimi nacheza klabu bingwa. Klabu bingwa Afrika nacheza mimi.
Kwa hiyo kwa Simba niseme
Sijui kama anacheza klabu bingwa unaweza kusema kama nini, kwa sababu umesema anacheza na uhamiaji, mashindano gani? Mapinduzi. Watu wasijakakaa wajua watu wanacheza klabu bingwa. Wewe sema klabu bingwa Yanga anacheza.
Haya, sawa, nasema kwa upande wa Simba Sports yeye atasubiri mshindi atakayepatikana au atakayepita baina ya Uhamiaji na bingwa wa shirikisho nchini Libya. Ni shirikisho barani Afrika kama ilivyo shirikisho kwa upande wa Libya. Kwa hiyo wanasubiriana nani atakayepita, ni Uhamiaji au yule atakayepita kwa upande wa FA ya Libya. Ndivyo ambavyo tunasubiri kuona nini kitakachojili. Hapo umeridhika?
Hapo nimeridhika sasa. Unajua hapa, unajua kuwa na mzee wangu hapa hisani tu. Kwa sababu ndo mtani. Ila hawa, yani level sio mimi, sio level ya kukaa na huyu kuzungumzia mpira wa Tanzania. Tunazungumza vitu vile tofauti. Shirikisho na klabu bingwa bro, yani ni uzani tofauti kabisa. Mimi nakaa naye kwa sababu ya hisani, kwa sababu watu wa Azam hawajajipambanua, hamna mashabiki. Lakini sio kukaa na mimi, takiwa tungekaa na mtu wa Azam hapa, huyu anakuja kukaa na mtu wa Coast. Sasa kwa sababu na mpira wetu Azam hana mashabiki basi, ila huyu niko naye hapa kwa hisani tu. Yeye mwenyewe anajua level ninazoongea mimi za mpira na huyu vitu vile tofauti bro. Klabu bingwa na shirikisho sio mimi, sio kukaa na mzee Mtoro. Kwa hiyo nakaa naye kwa sababu ni babangu, namuepusha sijakafa na pressure kama alivyosema Konde Boy. Ila sio kukaa na mimi kuongea mpira, shirikisho na klabu bingwa mbingu na ardhi.
Bana mzee Juma Mtoro.
Naam.
Simba kaenda shirikisho, lakini watu wanauliza Simba kashuka shirikisho, lakini mbona anasubiri waanze wao alafu watakutana naye?
Hapo sasa ndo inatakiwa watu wa Yanga wakae wajiulize, kwa nini Simba aanzie raundi ya pili? Umeona bwana, kwamba Simba ni mkubwa, kateleza tu kidogo, na kuteleza sio kuanguka. Umeona bwana, sisi tunamsubiri mshindi kati ya kutoka Libya na Uhamiaji atakayekuja, tunaendelea na safari. Umeona bwana, yeye anaanza awali hapo. Sasa hapo utatofautisha, umeona, kati ya huku anaanza awali katika kombe kubwa na huku anaanza hatua ya pili katika kombe dogo. Sasa utaona nani ni mkubwa. Lakini mimi nashindwa kuelewa. Yanga unajua wanajisaulisha tu. Sisi tumechukua hapa mara nne tumeshiriki mashindano haya. Umeona? Na sisi ndo tulitengeneza nafasi ya timu nne. Sema mimi na rejea tu kuambia ndugu zangu, watani wangu wasiipoteze hii nafasi ya timu nne. Kwa sababu sisi tumeitengeneza ndani ya miaka minne mfululizo. Sasa mwaka huu zamu yao wao nao waitetee, isiteteleke. So analeta maneno mengi kwenye media, nampa majukumu yeye kama mimi nilivyokuwa nikimbeba yeye.
Unampa majukumu ya kufanya.
Umeona bwana, mimi nilikuwa nambeba yeye Azamu na wengine wakifika raundi ya pili wanabaki, mimi naendelea na kwenda kwenye robo huko na kwama. Lakini mwaka huu bahati mbaya nimedondokea kwenye shirikisho. Mimi nasema sio bahati mbaya kutokana na jinsi ilivyokuwa, kwa sababu ligi iliyokwisha mwaka jana ya msimu uliokwisha ilikuwa na upinzani sana. Kwa hiyo ni kiasi kwamba kama ulikuwa ukuzichanga karata zako vizuri unaweza kilichotokea ndo kama hivyo. Lakini nasema nini? Tayari nimeshajijua kwamba nilijikwaa wapi na safari inaendelea. Siwezi tena nikajikwaa pale nilipopaona. Tayari nishajua. Kwa hiyo sasa huku kwenye shirikisho mimi mwendo mdundo tu. Atakayeingia yoyote mimi nakuja kukamatiwa finali, finali narudisha ndoo hapa kwa mara ya kwanza nchi inakuja kupokea kombe hapa la Federation.
Bana, Elias, watu wanaiona Young Africans ina nafasi ya kusonga mbele kulingana na klabu ambayo imepangiwa. Wewe unaona vipi? Unaona kama ambavyo wanazungumza wao kuwa ni mfupa laini na wana uwezo wa kutafuna kirahisi, au mnasubiri kuona mwanzo utakuwaje? Pengine ukawa una maulizo mengi kwa wapinzani ambao mnakwenda kukutana nao.
Tulikuwa tukiingia raundi ya kwanza tu Yanga Afrika tunatolewa. Lakini sasa hivi wanayepaza sauti wanasema kuwa Yanga anacheza na timu mchekea watu wa Simba. Unajua unavyoonekana wewe unacheza na timu mchekea ina maana wewe umejipambanua. Kwamba hadi watu wa Simba wanajua uwezo wetu. Ukiona kama mtu anakaa kwenye vipaza anakuambia Yanga mnacheza na timu mchekea. Ina maana kumbe sisi sasa hizi tumeshakuwa wakubwa. Sisi tulikuwa tunatolewa na Rivers Share. Raundi ya kwanza ya pili tunatoka.
Kipindi kile tulikuwa wadogo, sasa hivi tumekuwa wakubwa. Na hili swala wataliona kwa watu wengi. Yaani sisi labda tucheza Mamelodi na Ahli, lakini kila timu tungeambiwa mchekea. Sasa namuahidi Bwana Juma Mtoro, jinsi nilivyomfanyia yeye ndo nitakavyowafanya wengine. Na hizo nafasi ndugu yangu hazitapotea. Nimeshakalia hicho kiti.
Kwa upande wa klabu bingwa,
Kwa upande wa klabu bingwa nina imani
ulichomfanyia huku kumfunga 5 au 2, yani weka sawa.
nilichomfanyia huku kumfunga 5, yeye si mkubwa, kule ameteleza tu. Wewe sasa ngoja nikuahidi kitu, utateleza. Kuhusu kuteleza umeteleza. Utateleza sana. Na mimi nitakusaidia sana. Kule nafasi umezitafuta, umesema sawa haina shida. Mimi hilo naamini ametafuta nafasi, tutazitetea. Na kuhusu kuteleza atateleza sana. Zile nafasi tunazilinda na tutafanya vizuri klabu bingwa msimu huu inshallah.
E bana, mzee Juma Mtoro, dirisha bado lipo wazi mpaka tarehe 15 ya mwezi wa 8 ndo litafungwa dirisha kubwa la usajili. Elia Mpanzu anahusishwa na Simba Sports. Tetesi zinasema wamebakiza kidogo kwa mchezaji huyo, lakini kwa Young Africans Jean Othos Baleke aliyekuwa mchezaji wa Simba Sports akitoka TP kwa mkopo na baadaye kuondoka, hivi sasa anaonekana kwenye viunga vya Jangwani. Simba wanahitaji nini kwa Elia Mpanzu na Young Africans kwa Jean Baleke? Unaona watavuna kipi kama watakuwa wamefanikiwa kumsaini mchezaji huyo?
Nianze kwanza na Simba kuhusiana na mchezaji wetu Elia Mpanzu. Tunasema mchezaji wetu kwa sababu 95% imeshakamilika. Iliyobakia ni swala dogo tu yule bwana kumaliza mambo ya ATC na nini, gonga miuli anadondoka zake Misri. Nadhani kati ya leo au kesho Elia anashuka kule. Kila kitu kishakwisha. Umeona? Kwa hiyo sisi tunachokihitaji kwa yule bwana, sisi mwaka huu tunataka mchaka mchaka. Au vipi bwana? Huku Mutale, huku anakaa na Elia. Shughuli watajua tu.
Kazi wanayo.
Mbio tu.
Tarehe 8 watakimbia wenyewe.
Yaani mimi sijui niwaambieje hao ndugu zangu.
Au mbio mtapitiliza uwanja.
Hapana. Mbio hizo hao jamaa, sisi tunataka tuangalie zile 5 afu zile 2 ilikuwaje? Ndio sababu kwanza tunaanzia kwenye ngao ya jamii na hao jamaa.
Mnaanza kwa kuwauliza maswali.
Tunauliza maswali magumu nadhani, yani maswali tutakayouliza sidhani kama yatapatikana majibu.
Mlimfungaje fungaje?
Umeona bana, tukirudi huku kwa Othos Baleke, Baleke ni mtu wa kutolewa mkopo mkopo tu. Ndio maana umeona hata sisi alivyomaliza mkataba wa mkopo ule tulivyomaliza na TP, bwana sogea. Umeona bana, sogea kaenda zake huko nako kachemka, karudi hapa. Kama utakumbuka klipu za kwanza kabisa Baleke anatua nchi, alikuwa anatembea na Mama Asha Baraka. Kama utakumbuka, kila mtu aliona hiyo kitu.
Alienda paka Chamazi pale.
Mpaka Chamazi kwenye mechi ya Simba nani, Simba Queen na nani walikuwa wamecheza. Baleke yuko na Mama Asha Baraka, lakini watu walikaa chini wakaangalia, wakasemaje bwana, katika yale makando kando ambayo tunasafisha, moja hapo si ndio hili? Piga pembeni kule, hatuna mpango naye, lete watu waje kufanya kazi. Kwa hiyo wenzetu, kwa sababu
Sasa Simba kila aliyekuwa anatoka ni ana makando kando jamani.
tumelenga watu ambao walikuwa na makando kando, wale ndio walikuwa first. Nadhani wanaeleweka nikisema hivyo. Kuna watu ambao sisi walikuwa wanatutengenezea madhaifu mpaka kutufikisha hapa sisi hatua ya tatu, kwa sababu ligi ya mwaka jana na ya mwaka juzi tofauti na ya mwaka ule kwisha tofauti. Miaka yote Yanga anachukua ubingwa, sisi tunakuwa nyuma yake, lakini mwaka huu tumekuwa watatu, kwa maana kwamba yale matendo walikuwa wanatufanyia ya ovyo ovyo sisi tuliyamaki. Umeona bwana? Kwa hiyo ndo baadhi ya watu pale tuliwaweka pembeni ambao tumeona sisi hawatufai katika safari hii ya mwaka huu. Umeona bwana? Ikiwemo na hao ninaokutajia. Ndio maana yule bwana alikuja katoka zake Libya kaja pale, watu wamekaa kaa wameangalia kusema bwana, katika ile fagio tunaolipitisha ndani na huyu si mmoja hapo, ndio uchafu wenyewe, afai, weka pembeni. Kwa hiyo tunaleta vijana wapya waje kuanza kazi upya hapa. Baba, kuna jitu linaloitwa nani hilo?
Nani tena?
Kuna jitu linaitwa Mkwala, sio hata libebea wapi wa jamaa. Mimi sisemi, nasubiria tu Mwenyezi Mungu atupe uhai. Tarehe ngapi hiyo tuje kuona yule Mkwala, Mkwala kweli kweli.
Eli, nilizungumza na mwana Simba mmoja, yeye alizungumza kuwa Steven Mukwala ndo top striker wa msimu unaofuata. Yaani yeye analiona hilo. Ameweka nadhiri kuwa asipokuwa kuna ahadi ameitoa. Kwa hiyo yeye atakubali kuitekeleza kama Steven Mukwala hatakuwa top scorer. Vipi kwenu kwa Prince Mpumelelo Dube? Tuachane na Jean Othos Baleke kwa sababu bado hajatambulishwa kuwa ni mchezaji wa Young Africans, lakini tetesi zinamhusisha hivi.
Yeye hapa alianza kumuongelea Mpanzu, hajaanza kumuongelea Mpala. Ina maana naamini kuwa Mpanzu anaweza kawa bora kuliko Mkwala. Mkwala lilikuwa chaguo la mwisho yeye kwake yeye. Kwa hilo naamini, maana amesema kabisa hapa alivyoanza akasema Mkwala. Alafu Simba kipimo wanacho wenyewe. Unajua wakati Yanga Pacome yuko kambini, Azizi yupo kambini, huyu Dube yupo kambini, Kibu anachungulia pale Simba, anaona mimi waliosajiliwa pale hamna anayeniweza. Hivi unajua Kibu hajafika kambini na anaamini mimi nikifika pale nacheza. Sasa timu ambayo Kibu anawaletea kiburi kweli mimi je nisumbue? Unajua Kibu hajaripoti kambini mpaka sasa hivi. Kibu hajaripoti kambini mpaka sasa hivi. Yaani Kibu kachungulia anaona kabisa waliosajiliwa mimi pale nawaweza. Yaani Kibu anaamini yeye hata akienda siku ya mwisho pale timu ile anacheza. Nani anamweka Kibu bench pale?
Yaani anawaweza kivipi? Kifedha?
Kwa uwezo wa wachezaji waliosajiliwa Kibu kachungulia kaona mimi pale wote nawaweza. Kibu yuko bado anakula bata huko. Kaambia hela mlizo Kibu ameongezea, unajua Kibu si walimuongezea mkataba kimuemuko baada ya sisi kuwajaza. Si hawa tuliwajaza. Kibu tunamtaka Kibu akamuongezea mkataba. Tunakupa milioni 15 mbua hajampa hata 100. Sasa Kibu kazinda huko huko anaambia mimi nataka tieni hela kwenye mzigo nirudi.
Yaani kumbe fedha haijaingizwa kwa mujibu wa maelezo.
Kwani Kibu hajaingia hela, Kibu yuko wapi? Si hajarudi? Angekuwa wewe mchezaji unamlipa mshahara, wewe si unampangia muda wa kuja. Hajafika mpaka sasa hivi. Kwa sababu anajua mimi hawa naamudu hela ataweka na nitarudi na nitacheza. Sasa hao wataniambia nini? Yaani uje uniambie kweli huyu nani Mkwala aje anichanganye mimi? Hao wamezoea kuokota okota mchezaji akiwa hana mkataba. Sasa yule Mpanzu aliwaambia mimi mkataba sina, kwenda kwa AS Vita, yule jamaa bado mkataba wake unaisha dirisha dogo. AS Vita amesema anataka milioni 668. Hao sio wanasubiri mpaka mchezaji akaombe kuvunja mkataba. Hao wachukua mchezaji mwenye mkataba hawa. Hawa hapa.
Haiwezekani.
Oh, wachukua mchezaji mwenye mkataba wa Geita Gold, timu yake ilishuka daraja. Lakini wakachukua mkataba wa mchezaji wa AS Vita hawa. Hana ubavu huo wewe. Kuna mchezaji gani pale amemchukua msimu huu na mkataba na timu yake? Mchezaji mwenye mkataba timu yake imeshuka daraja, ndio waliomchukua na ndio vita mpaka hivyo hivyo makelele.
Naomba nije kwa mjumbe wa nyuma maana unamkera namna unavyozungumza.
Ah.
Hem, tusaidie kwenye hili heli, anatamba sana hapa mwananchi wa ligi gani?
Ndugu mwandishi, Simba imevunja mikataba mwaka wa tokea Tanzania toka ligi yetu imeanza. Ni kwa mara ya kwanza Tajiri Mo anavunja mikataba ya wachezaji watatu wanakuja kwenye ligi yetu, haijawahi tokea toka ligi imeanzishwa, watatu.
Wachezaji watatu ambao ni
Kwa hiyo kwa kweli kwa hapa siwezi kuamini. Sikiliza, kwa majina siwezi kuamini, lakini hilo limetokea.
ifahamike ni wachezaji watatu.
Watatu, hilo limetokea, haijawahi tokea toka ligi yetu imeanzishwa.
Yaani hiyo haijawahi tokea.
Kwa hiyo nashangaa huyu mjumbe anaongea na waandishi wa habari au anaongea uongo. Alikuwa Kibu Denis alikuwa Marekani, kashawasili kambini toka juzi Kibu Denis. Sasa nashangaa anaongea uongo wakati anaongea na waandishi wa habari, na nyewe mnashindwa kumuelewesha. Anapotosha umma. Kibu Denis yuko kambini, kashatoka Marekani, katoa kaenda Misri. Kwa hiyo ilikuwa ni hilo tu.
Bana
Ndugu yangu,
Unajua Jafeti, ngoja kwanza.
usiumie, Kibu yupo
ngoja.
Mimi nilikuwa nataka nimjibu kwanza
Hebu ngoja muulize na huyu Kibu yupo kambini.
Ngoja akujibu.
swala aliouliza kusema kwamba Mkwala na Elia.
Ngoja. Ngoja, umesikia ndugu yangu? Amjibu kwanza ndugu yake.
Kwa nini ngoja kwanza, tulia basi Eli.
Wewe unajua kuwa Simba imevunja mkataba wa wachezaji watatu.
Tulia basi kwanza, tulia.
Yaani wewe hajui majina, msaidie kwa
Tulia kwanza, usinitoe kwenye muda. Nasemaje? Mimi narudi pale alipozungumza kusema kwamba nimeanza na Elia kabla ya Mkwala. Mkwala shughuli yake imeshaisha. Mkwala yuko kambini. Elia swala lake limetangazwa juzi. Umeona bwana? Na kutangazwa juzi maana yake kwamba tayari wa viongozi walikuwa kwenye mazungumzo. Tayari wameshamaliza, Elia anaripoti kambini wiki hii. Umeona? Ndio maana zikaanza kumzungumzia kwanza Elia kwa sababu Mkwala tayari kashajumuika na klabu. Umeona? Yuko hapo. Na ukirudi kuhusu swala la Kibu alilozungumza yeye, haya ndio maneno yao Yanga ya kujifariji kwa sababu tayari wameshaanza kuingia ugonjwa wa kutetemeka ujue.
Yupo kambini, muulize labda
Yanga sasa hivi wana ugonjwa wa kutetemeka. Umeona bwana, wanatetemeka.
Ule wa Mayele umewaingia?
Yaani washaanza kutetemeka sasa hivi. Yaani wao Yanga wote sasa hivi kutaka kumjua kwamba tayari washaingia uoga, mguse moyo wake utaona.
Wanatetema au wanatetemeka?
Kibu Denis kashashuka yuko pale, mambo yanaendelea.
yupo kambini. Yupo kambini.
Umeona bwana, kwa mujibu wa vyanzo vya habari, Kibu Denis ameshashuka, yuko Misri, anapiga mzigo pale.
Jamani.
Umeona, hiyo yote ni pressure na ni uoga.
Kibu mkandaji anaandaa kukanda watu.
Waache tu hawa jamaa. Shughuli wanayo mwaka huu. Alafu ukiangalia wale watoto tunawekea speed pale kati. Alafu kuna mtu lile chazi au pale jinsi alivyo. Hatoki mtu mimi nakwambia. Wallahi mimi nakwambia shughuli wanayo mwaka huu.
Yaani wewe mchezaji anaitwa Aua.
Ehe.
Atawaua sana.
Waache hao.
Hatari.
Waache hao.
Bwana Jafet.
Niambie ndugu yangu.
Waache.
Hebu kwanza ngoja.
Wajitetee.
Wewe kwa taarifa zako, wewe mwandishi wa habari jinsi unavyofuatilia wewe. Umemwona Kibu kambini kule?
Asijamuona mimi.
Hujamuona wewe? Wewe bwana Juma Mtolo, hicho chanzo gani cha taarifa kimekupa kwamba Kibu kashawasili kambini?
Simba taasisi kubwa kaka, sio kila kitu unachokifanya kiende kwenye media.
Simba au Simba hapo imetoa
Au vipi? Hata Simba hapo unaweza ukakwenda mkaingia na nyinyi utopolo nyinyi mkadasa vitu vyetu.
Ukamwona
Vitu vingine vinakuwa chini ya kapeti. Sio kila kitu lazima silaha zote ukazianika ziko hewani.
mpaka uwe na kodi za Cuba ndio uelewa.
Ala, kumbe umenisoma Jafet. Unajua kuna vitu vingine unatakiwa uwe umepata elimu ya Cuba ndio utaona kwamba hapa kuna nini kinachoendelea. Sio kila kitu uanike. Unavyofikiria kila kitu kikiweka wazi, hawa jamaa ujue wabaya. Kwanza nikwambie watu, kama unamkumbuka mzee Dalali juzi katika uzinduzi wa tawi la Mzinga pale, kuna maneno alizungumza.
Silaha ya maangamizi unaitoa mwishoni.
Unasikia yale maneno aliyozungumza yule mzee. Sasa kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingine sisi tunaamua kuvificha kwa sababu hawa jamaa wana mtindo wa kuwaingia wale wachezaji, kuwatia kwenye chupa, mchezaji mara hivi mara hivi, matokeo yake watu wanaigharimu timu.
Wachezaji wanatiwa chupa
Kwa hiyo wanatiwa ndani ya chupa baba.
ndani
Yani anachukuliwa jina lake wala ndani ya chupa kwa akigusana tuna mchezaji mwenzie tayari enka, mara sio nyonga, mara nini, miezi 6.
inafungwa. Kwa hayo ndio alimkuta Ubin Klam au?
Mimi ndo nakwambia, ndio maana mzee juzi kaapa pale, kama uliangalia clip ya mzee Dalali, kasema mwaka huu tumejipanga. Ndani ya uwanja, nje ya uwanja, makando kando anayofanya kama alivyosema mzee Feruzi mwanzo hapa alivyotangulia. Mwaka huu kila idara imetimia. Au vipi? Ndani ya uwanja watoto wametimia, timu umeiona. Au vipi? Nje ya uwanja wale jamaa wanatembea na briefcase wale, kabla half time wanaonyesha kidole. Safari na sisi tumo vile vile. Umeona bana, ukirudi huku katika kupuliza puliza unakwenda Ikwiriri hao. Mwaka huu na sisi tumo vile vile.
Kumbe Kwilili wanaenda
Ala, si wanamtegemea yule mzee wao yule asiokuwa na meno yule.
mzee nani? Mpili.
Sio wanamuita nani, sio Mpili, sio nani. Mimi simjui jina lake yule mzee. Sio wanamuita.
Bana
Sasa mwaka huu vyote hivyo sisi tumejipanga, sio watatokea wapi waje. Ndio maana nimekwambiaje mwaka huu hawa tayari wameshaanza kuwa na ugonjwa wa kutetemeka.
Eli tumalize, wamezuia kila kitu. Spana wanaziondosha, mambo hayo ya kimkakati wanaweka sawa.
Takataka nje, maduka yao yale nje.
Hawa walishaanzisha kikundi cha kushangilia hatumtaki Matola yupo, Shabalala yupo, Kapombe yupo, Mzamiru Yasini yupo. Au kama hakuwa maduka tunashukuru Mungu. Hao wapo, msiseme mmesafisha, wale wapo. Alafu kwanza jina la kocha wenu unalijua? Usije kama bado hujalijua, unalijua? Huyu mwenzio ana wachezaji waliovunja mkataba hawajui. Blaza, unajua hii aibu. Mtu anakwambia timu imevunja mkataba wa wachezaji, unamuuliza jina la mchezaji. Mimi sitaki uprove kuwa amevunjiwa mkataba hajaprove au hajavunjiwa. Jina tu la mchezaji, sio watatu, mmoja kati ya hao watatu hajui mchezaji alivunjiwa mkataba. Hasa naongea nini na watu hawa rafiki yangu? Hajui mchezaji. Mzee Juma Mtola hapa hajui kama Kibu maskini ya Mungu yupo kambini au hayupo, hajui.
Eti mzee wangu, wewe haumjui kocha, kocha haumjui jina.
Kwa mujibu wa viongozi wetu, Alikamwe, rais wetu wa heshima, tutulie basi.
Wa Simba Sports.
Tulie basi. Kwa mujibu wa viongozi wetu msimu huu, kuanzia Alikamwe, rais wa heshima, ndugu Mo, tumeambiwa ni marufuku kutaja majina ya wachezaji wetu, marufuku. Tumepewa onyo. Haturuhusiwi washabiki wote wa Simba, wanachama wote wa Simba kutaja majina ya wachezaji wetu. Ndio maana hata Yanga hawajui hata majina yao, kwa sababu kuna mambo yanafanyika ambayo sio mazuri. Tumekatazwa, mimi nayajua yote, yote nayajua kwa mujibu wa viongozi wetu.
Kwa mujibu wa viongozi akina
Haturuhusiwi kutaja majina ya wachezaji wetu mpaka siku ya utambulisho, mpaka siku ya utambulisho pale kwa Mkapa.
viongozi wenu akina.